أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين يا رب العالمين. وبعد، إخوة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awali yote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanyisha tukakutana katika jambo hili la kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambalo ni jambo la wajibu, kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwetu sisi ni neema, ni neema, na dhikru ni'ami wajib, kukumbuka neema ni jambo la wajibu, ni jambo la wajibu kukumbuka neema. Kwa hivyo Allah aliyetujalia kukutana kwa ajili ya kukumbuka neema ya kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-insanu al-amthal, al-insanu al-kamil, mwanadamu aliyekamilika anayepasa kufuatwa ni yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tuwashukuru viongozi na watendaji na wadau mbalimbali ambao wamelifanikisha jambo hili. Jambo hili mpaka linakuwa hivi lilivyo, maana yake kulikuwa na watu mchana na usiku wanalifanyia kazi, na leo jambo limetimia. Walillahi alhamdu. Allah awabariki na Allah awaongezee mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikaswadifu kuwa madrasa zetu zimetuonyesha jambo kubwa sana leo. Wametuonyesha kukua kwa ustawi wa utunzi wa kasida. Kiwango cha utunzi wa kasida kimekuwa sana, kimekuwa sana. Lau wangefungiwa mahala na wewe ukawa unasikiliza sauti, ungesema tu hawa si watu wa Magomeni, wala si watu wa Tanzania, wala si watu wa eneo hili, hawa ni watu wengine kabisa. Lakini hawa hawa mashaallah, kiwango cha juu sana. Sheikh Abdallah pale amenikumbusha toni ya miaka ya 80 iliyokuwa inatamba mjini, habari kubwa sana. Lakini kama ungechaguliwa kuwa jaji leo kwa kasaidi hizi zilizopigwa hapa, tabu ingekuwa kubwa. Yaani nani umpe ushindi, ingekuwa ni jambo la tabu kubwa sana, kwa sababu kiwango cha utunzi wa kasida kiko juu sana. Allah ajalie kama kiwango cha kasida kilivyo juu, na hivyo hivyo tuweke juu kiwango cha taaluma insha Allah.
Tumemkusanyikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na huyu ni al-insanu al-amthal, al-insanu al-kamil. Kwa nini amekuwa al-insanu al-kamil? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika riwaya itokanayo na Abu Dharr Jundub bin Junada na Abu Abdurrahman Muadh bin Jabal wamemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akisema, ittaqillaha haithuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasana wa khaliqi nnasa bikhuluqin hasan. Hawa wamemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama akisema, mche Mungu popote ulipo, nafatishia ubaya kwa kutenda wema, wema utaufuta ubaya, na ishi na watu kwa tabia njema. Hadithi hii imetufundisha mihimili miwili ya Uislamu. Uislamu una mihimili miwili, na mihimili hii inahusu uhusiano wako wewe. Kuna uhusiano wako wewe na Mwenyezi Mungu na uhusiano wako wewe na waja wa Mwenyezi Mungu. Aina mbili hizi za mahusiano ama za uhusiano, shida yake ni kuwa kutofanya vizuri katika uhusiano wako wewe na waja wa Mwenyezi Mungu kuna haribu mafanikio ya uhusiano wako wewe na Mwenyezi Mungu. Kutofanya vizuri katika uhusiano wako na waja wa Mwenyezi Mungu kuna haribu mafanikio ya kufanya vizuri katika uhusiano wako na Allah.